Serikali yangu itakuwa ya mchaka mchaka ya masaa 24. Masasi oye! Ndugu zangu wana Masasi, nimetoka kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, kila nakopita ni kilio hicho. Naenda kwenye masuala ya nishati. Masuala ya nishati ni changamoto kwa kanda ya kusini, hata hapa Masasi. Kusini ni maeneo tumejaliwa, tuna madini mengi, tuna gesi inatoka kusini, mabonde, maji, mito yamejaa, lakini leo bado kuna mgao wa umeme. Sasa dawa yake, mkinichagua tarehe 29, naomba kuambieni jambo moja. Hata timu ya mpira uwanjani, magolikipa wanakuwa watatu. Napenda kurudia hilo. Hata timu uwanjani ya mpira golikipa wanakuwa watatu. Sasa mimi nitakachosema ndugu zangu, serikali yangu haitaweka shirika moja la umeme. Nitaweka mashirika ya ushindani kuhusu umeme. Mboni mitandao ya kijamii ipo mingi. Kuna Tigo, nini Yas, nini inaitwa Airtel, Voda. Sasa kuwakomesha hawa tunaweka mashirika ya umeme matatu. Na waahidi hapa nitaweka shirika la gesi la kusimamia umeme na kusimamia watu wapate gesi mitaani. Leo tunaenda na utandawazi. Pikipiki zinatumia gesi, bajaji gesi, magari nayo gesi. Yaani hao watawala waoni tu kwamba hii gesi ni muhimu kwetu, na tena gesi yenyewe haitoki mbali. Kama ingekuwa inatoka mbali hapo sawa, lakini gesi tunalala nao majumbani. Kitanda umeweka juu, gesi iko chini, lakini bado umeme unakatika katika. Napenda kuahidi leo mmeuziwa mitungi ya gesi, wanasema wanagawa gesi. Naulizaga kila siku, wamewaambia kwa kwenda kujaza gesi? Leo wanagawa mitungi ya gesi, wamewapa maelekezo kwa kwenda kujaza gesi, na gesi mnalala nayo majumbani kwenu chini ya kitanda. Musidanganyike. Na waombeni wana Masasi, musidanganyike. Heti tunagawa mitungi ya gesi, alafu ukishaisha ule mtungi gesi unaenda kuweka wapi? Na ndiyo maana nawaambieni wana Masasi, gesi yote hii mnayoiona imechukuliwa na mafisadi. Hata hiyo mitungi mkiletewa hapa lina jina hapo imeandikwa. Fuatilieni kampuni ya gesi ya mitungi, mtawaona mafisadi wapo humo. Hii mitungi mnaiona ya gesi.
Ni mafisadi. Na tena kikubwa wanachokifanya, gesi nyingine inahama hapa, ikiwezekana inaenda mataifa mengine, wanapata umeme bure rahisi kabisa. Lakini nyinyi wenyewe wenye gesi hapa ni kilio, umeme kukatika katika tu, we katika katika tu. Yaani unachaji simu dakika moja umeme umekatika, ikirudi inaunguza na simu yenyewe. Bado mnawataka tu kuwaweka tena madarakani. Leo nimeona hapa mambo ya ajabu sana. Kila ninakotembea ni mabango, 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 mabango. Kwenye nguzo za umeme mabango, mabango. Watu wanalia na umeme tu. Wao kazi yao kubandika bango nga, wameondoka nga. Wasiwageuze nyie, hamjijui. Nyinyi hamuhitaji sera za mabango. Mnahitaji sera zenye kutekelezeka. Sasa wao kwa sababu wamewadanganya sana, wenyewe wameshadanganyana. Mimi sijawahi kuona nchi nyingi nimetembea, sijawahi kuona Tanzania ambayo chama kinaleta uchafu wa kuweka mabango kama nchi yetu. Lile bango moja thamani yake walioweka pale, wewe unaweza ukifiwa, unaweza ukagomboa maiti ya ndugu yako gharama yake. Lakini watu hawa wamekuwa waajabu, wamekuwa waajabu. Na mimi nitasema kweli, na wanifanyie filigisu kama alivyosema ndugu yangu hapa aliyetangulia. Leo wanajua rais yuko Masasi, lakini wanaanzisha mikutano mengine ili wananchi nyie msisikilize sera ya chama cha wakulima AFP ambaye rais wake Kingunge Ngombale Mwiru anasubiri kuapishwa tarehe 29 mwezi wa 10. Na nyinyi neki aineki, musiwe wabaguzi. Chama cha kijani kimepita juzi hapa, tuulize kama diwani amefanya kampeni hapa. Chama cha kijani ambacho hicho kinaitwa Chama cha Mapinduzi, kirefu chake ni chama cha mabepari, kimepita juzi hapa. Kama kuna diwani kashika mic hapo kufanya kampeni. Neki, msiogope, mimi ndio rais wenu. Mpaka sasa ndugu zangu ni 70% ya ushindi. Nimeenda Lindi, nyumbani nilikozaliwa, nimefanyiwa fujo na jeshi la polisi, fitina. Leo wamekuja kunitafutia tena huku, wananiwekea eti chama gani sijui huko, anawadanganya watu huko. Chama hiki ni cha kwenu. Kwa nini msinipe uhuru jamani, na mimi nitambe? Ninapofika kwenye mkoa, kwenye wilaya, wajue rais yupo. Na ndiyo maana nimeahidi nchi wa Tanzania wamechoka. Na ndiyo maana nimewaambia na waahidi hapa, na waahidi hapa, nchi ya Afrika wamezoea rais akitangazwa saa mbili, saa mbili na robo kisha kimbilia Ikulu kwa sababu hajiamini. Sasa kwa sababu mimi najiamini, nikitangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya miezi miwili sitaingia Ikulu, bali nitasubiri bwawa la mamba lichimbwe pale nipambane na mafisadi.
Nataka maheshimiano. Nimetembea nchi nyingi duniani, nimeona adhabu ya mtu anayekula pesa za umma. Sasa nchi hii watu wamekuwa mazoea kila kukicha. Wananchi hawa ni malalamiko, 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 kila kukicha ni malalamiko. Nchi yetu hii ni tajiri, hao watu wanalalamika kila siku. Kumbe kuna Watanzania hawana uzalendo, na ndiyo hao nitapambana nao, watakutana na bwawa la mamba Ikulu. Hawa vijana mnaowaona ni nguvu kazi ya baadaye na ya sasa, lakini ukiwaangalia kuna watu wamejipenyeza penyeza huko, eti wanajifanya wanakopesha mapikipiki, lakini hao mapikipiki ukifuatilia mwenye mradi wa kukopesha, kuna fisadi ndani wa chama cha kijani, kuna fisadi kafisadi huko, kanunua pikipiki zake 100, anawapa vipande watoto wa watu, vijana wangu na wategemea hawa. Sasa na waahidi wana bodaboda, ifikapo tarehe 29 kijana yoyote wa umri wa kuanzia miaka 18. Mimi jamani, nimetembea nchi nyingi, yaani hii pikipiki hata si milioni kama inafika, hii pikipiki si kama milioni inafika, sijui. Lakini mafisadi wa chama tawala wamegeuza mradi wa kuwaburuzeni nyinyi. Anaagiza kontena la pikipiki, anaitwa Hasani bin Ali, kumbe ni wafisadi kutoka Chama cha Mapinduzi. Nitakachokifanya kukomesha hilo, tarehe 29 nikiapishwa, kijana wa aina yoyote kuanzia miaka 18 naompa pikipiki bure. Jamani, naongea maneno kutoka ndani ya moyo wangu, inaniuma.
Mimi nikiwa kama mgombea mwenza wa chama chetu cha AFP, pindi mtakapotupa ridhaa na kutuchagua tukawa viongozi sahihi katika Tanzania yetu yenye amani na upendo, tutasimamia amani pamoja na sera za Mtanzania. Endapo mtatupa ridhaa, hatutokwenda kinyume na katiba ya Tanzania itakokuwepo kwa muda huo, na pia tutaiheshimu hii iliyokuwepo kwa muda huu. Tutahakikisha wana Tanzania wote watatembea Tanzania kwa amani na upendo na kwa uhuru ulioletwa na waasisi wetu Baba Nyerere na Baba Karume. Masasi oye! Tunataka tudumishe muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, kuileta hii Tanzania yetu urudi uwe muungano ambao haukuwahi kutokea hata hapo nyuma mpaka sasa. Upo muungano ambao ni mzuri, ila mkituchagua sisi chama chetu cha AFP tutaleta mabadiliko ambayo hata wana Masasi wale wanaosema sisi tunaogopa wote kwenda Zanzibar watakuja Zanzibar kwa amani, na Wazanzibari wataingia mpaka Masasi kwa utawala ambao utakowepo katika chama chetu cha AFP. Wamama mupo? Wakina mama, tuchagueni kwa kura za ndio. Sisi ndio wenye mahaba na mapenzi ya kuwashawishi wanaume. Tunawashawishi wanaume waende wakatie kura katika chama chetu cha AFP. Tutafanya kazi hiyo kina mama. Mwanamke mmoja ana uwezo wa kuwashawishi wanawake 10 waliokuweko nyuma yake.
Kwa majina naitwa Jafari John. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ujio wa Mheshimiwa Rais mgombea. Tunapenda kumwambia kwamba wananchi tuko pamoja na yeye. Kura zote zitafika kwake, nikiwepo na mimi mwenyewe hapa. Nitampigia kura yake kufikia tarehe hiyo.
Mgombea urais kupitia chama cha AAFP mimi nimemkubali, sera zake nimezielewa kutokana na maneno ambayo anazungumza. Mimi mwenyewe amenikosha kama Mtanzania. Amezungumzia upande wa ukulima, ufanya biashara, miundombinu yote, maji, umeme na kadhalika. Kwa hiyo kiufupi, kura yangu mimi kwangu mimi binafsi nampa yeye kama Mtanzania halisi ambaye anakubali maendeleo ya nchi.